Hii dunia tunaishi saa hizi tu. Owuori amesema inaisha tarehe 2. Wewe Owuori hapo, ai, wewe umezeeka. Owuori uko na miaka ngapi? Prophet, wewe hapo prophet umekosea. No one knows the day. Even Jesus said that hata yeye mwenyewe hajui. Sasa wewe prophet ukisema Mungu, naona hiyo usee unyoe hizo ndevu. Unajua labda zimemvuta ni zito. Uone siku hizi anavuka kitambaa juu sababu ni nzito. Saa ingine wasee hawa mwangalie uone huyu pressure iko juu. Dunia inaisha tarehe 2. Na kuna mwingine ule wa alisema kina ati sijui dunia inaisha watu wakachimba mashimo chini. Na juzi kumekuja Yesu wa Taguloni na Maria. Na hiyo yote watu wa Western, kwani ni Western tu ndio kuna huko kwenyu? Hakuna Murang'a Yesu Mkikuyu? Ai, hizo ni maroho tu za Rejo Maria. Aduntu, aduntu, aduntu. Hata saa ingine wanazunguka mpaka nasikia kama nitaanguka. Anaenda na hiyo kwa guo. Nabii anaongea, alia. Likia lina limakita, Bwana anasema. Bwana anasema. Bwana yupi huyo? We mwenyewe hujaolewa. Una hata pikipiki. Sasa ukimwangalia iguru liroiga lina likia, Bwana anasema lainia. Hizo vitu achana nazo. Those are nonsense. Hata hawa manabii unawaona saa ingine wachana nao. Those are conman. Ni maumbwa tu. Alafu nyinyi wale mnaolewa, wale mnaoa, unasikia? Wewe si kama ni wewe sikupendi. Wacha kuchukua msichana wenyewe hapa upeleke nyumbani kwenyu Murang'a. Upeleke mtu Kitui. Umetoa mtu Nairobi hapa unampeleka Kitui. Kitui kufanya nini? Akachote maji na mtungi kila wewe kwenda wewe. Kama umemuolea hapa bamba tu bamba. Bamba tu bamba. Bamba. Hapa hapa. Halo, hapa. Ti unapelekea mtu mama yako huko Kitui. Anaenda anamwangalia. Akienda saruni anakaa labda 1 hour. Saruni siku hizi iko busy. Ukienda anasema au maku wa thanthatu achoka saa nyanya saa 10. Kya muthenya atinda muthenya muima wa thathatu na akengana saluni.
Mwathani agocwo.
Mwathani agoco, Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini?
Watu wanabeba Biblia kubwa inaweza kukuangusha chini. Kuimba ngai wakwa ngai wakwa.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, mamagegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai.
Mwizi wewe. Hawa waongo wanaua watu.
Nataka kuambia familia ya yule kijana, funza watoto wako kama wazazi. Huyu mama na mzee, wacha kukuja kulialia kwa TV. Wewe ndio hujafunza mtoto tabia mzuri. Na mama anakuja kulialia kwa TV, hii mtoto wangu. Na nataka kuambia askari mkae ngangari. Maumbo wale wanaoingilia unapiga risasi takataka ile inaiba.
Ukiona mnaongea hivi mnajua. Ukiona mnaongea hivi mnajua kule watoto wanaenda. Don't bring nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona.
A few moments later.
Niliwaambia nagojea hiyo 2027 mukulane. Look how you are struggling. Look how you are kulana na bado mtakulana mpaka mshika masikio. Anakuja waue watu alafu akuje kanisani apewe mic, bishop akae chini, muongo asimame hapa aongee mambo ya Mwathani agocwo mwe inata iwe. Nikuone hapa siku moja. Mama. Nitapiga gita masaa 6 mpaka utoke uende. Kama we ni mgonjwa unakuja uje na imani yako. Ukipona sawa, usipopona ile njia ulikujia unajua.
Wanawake saa ingine ni wakora. Ati mara sita mapenzi, kwani inahama? What is that? Bwana yako amechoka, nyumba hazifanani, wanaume hawafanani. Maana hawa ni wakora hawa. Na nyinyi wa mama, don't ask that to husband. Mimi huwezi kuniuliza. Utakula gumi moja ambao hujaiona. Itakuwa breaking news. Nimeshinda kazini mchana mzima nikitoa jasho, tena niende nianze kutoa tena jasho ingine. Hizi nywele ni mimi, hizi makucha ni mimi, hawa watoto diaper ni mimi, nyumba ni mimi. Hai. Next tukirudi mtakuwa mnakaa Uganda, tunakaa Kenya. Tutakuwa tunakutana kwa mpaka, tunasalimiana hapo, mnarudi kwenyu. Wanawake kuna wale wanapigia wanaume duru. Utaniua, utaniua, utanimaliza. Barabara umekuta imekatwa rami mpaka Mombasa, utamuua muue nini? Wewe mjinga. Ukiibiwa hiyo nyimbo nafikiria tu wewe uko mbele. Wewe takataka wewe. Huyu ni con man anakukoni tu. Hiyo nyimbo ukipigiwa, ukienda kwako ukose ka chorus hata kamoja. Akili zinataka kule kwa nyimbo. Sasa wewe jiharibu hivyo, utasikia tu unatembea, unaamka, utaanza kutembea tu hivi. Kuna pasta alikuwa amealikwa kuhubiri, akauliza yule host wake, naweza jisaidia? Akaenda akajisaidia, akasahau kufunga zipu. Sasa kuna wale wanapenda kuweka mkono kwa mfuko wakihubiri. Praise the Lord. Sasa mfuko hapa akishika hivi, nguo ya ndani nyekundu inaonekana. Sasa watu wanaambia, unaona hiyo? Nilikwambia waimbaji 90%, 98%, angalia hawaolewi, hawakai kwa ndoa. Akishabia wanamepiga makofi, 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 haleluya. Pigia jirani yako haitano. Akifika nyumbani ni arrogant. Huyo mtu alisema ati anatafuta. Wewe tafuta rika yako. Mimi ni ex prisoner. Mimi niko na kisirani. Nitakupaka kisirani utaona. Sasa hiyo 2027 hiyo area yako utasimama. Don't bring nonsense here. Respect God no matter who you are. I swear you respect God. Wakati mtakaa tu kutengeneza vile mtaniua, mnachomeka na ndege, mnakufa wenyewe. Hawa wako 2027. Ai, hii GN na watoa wote hawa. GN itakuwa na wabunge wao, wasimu kama wao, kichwa gumu kama wao. Wakisema ni kuvunja bunge wanaenda wanavunja. Wanachoma kiti ya Sakaja. Ule mtu wa kule sijui ni nani, ni Eldoret kule, sijui Mumbi ama nani. Huyu mtu ukiona vile anaongea, please wana, sijui kwa nini DCI hamwezi mkauliza huyu Sudi, why are you speaking like this? Why are you speaking like this? This country is for many tribes. This country is for many tribes. Lakini kuja openly hivyo, naongea kama mtume. I'm seven, naelekea 72 years. Even if you kill me, you help me to go heaven. And you can't do it. Nawapatia warning before your 2027. Vile mlifanya itafufuka. Nimemaliza hiyo, napeana onyo. Maandiko yanasema nikikwambia ukamwambia mtu onyo ukose kumwambia, hiyo dhambi itakuwa juu yako. Lakini ukimwambia, ninaongea kama mtume, kama mzee. Nimefikisha hapo.
Na ndio unaona sisi tuko careful. Nilikuwa naambia huyu Ng'eno tuko careful sana, tuishindwa kwa sababu hao watu wakitushinda, kwa sababu mtu kama mimi watanifunga permanent. Watanifunga permanent. So ndio unaona tunakaa macho kabisa, ili zote ziko juu na ukarabati yote iko chini, kwa sababu hao watu wakipita tu namna hii, oho, mimi kwanza na huyu Arap Kisiara, huyu Ng'eno huyu, tutafungwa permanent. So lazima tuji.
Nataka sasa nimtangaze, na kama uko na maswali uende ulize mama yako. Oh, inatangazwa vipi? Kama uko na maswali ujinyonge, sababu tumetangaza mara tatu. Sasa it is not, you can't block it. Imeisha mara tatu leo, na mimi kama komanda nimeitangaza. Salimia eh. Halo. Salimia eh. Salimia, salimia. Kaa mbali wewe. Kuna msichana mmoja amenitumia picha.
Amepiga picha ya mapaja yake akanitumia kwa simu yangu. Nikaangalia hiyo, nikaona hiyo. Sikumpigia kuuliza. Amejipiga mapacha akanitumia picha. Tunaongea mambo ya Apostle Ng'ang'a. Unafikiri ukiona mapacha, what is next of that? Ukiona hiyo mapacha, what is next of that? Already amekuumbia kitu. Already mtu kukutumia mapacha, already amekutupia roho, maana umefungua. Me, I hate drama. Mimi ni mshirika wa Pastor Ng'ang'a. Mi we si mshirika wangu, we ni manamba. Look at mitumba zile nimevaa. Look at you. Nimevaa nguo za ndani nimetuba, socks nimetuba. Hata hizi za wamama hizi unaona wanaliga nazo watu wametengeneza. Nimetumba. Nimetuba hizi za